Hata watu wengine wasema bana, unajua watu inatokea, lakini hicho cha maandalizi kabisa, unafanya uhalifu na unaandaa mazingira tena mengine. Yani ni kitendo cha kinyama, ni kitendo ambacho hakifai kuigwa kabisa katika jamii. Vitendo kama hivi, vifo kama hivi vimeendelea na maeneo mengine. Natambua vijana mko hapa, tupambane kutafuta fedha ambazo ni za halali. Hizi fedha za kulazimisha hazina baraka. Hata kama una watoto hauwezi kuzitumia na watoto. Tunaona vijana ambao ni maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda wamekuwa wakipoteza maisha kila wakati. Unakuta kauawa, pikipiki imechukuliwa. Kweli thamani ya mtu inafanana na pikipiki? Pikipiki inauzwa shilingi 2,700,000. Huyo mtu ana watu wanaomtegemea, ana wazazi wake ambao wamemlea mpaka hapo hiyo kazi anayofanya. Wakati mwingine anawasaidia wazazi wake, lakini anasaidia na familia yake. Unakuja unamdhulumu maisha kwa sababu ya pikipiki ya shilingi 2,700,000 au 2,800,000. Ndugu zangu, vitendo hivi kama mwakilishi wenu ninavikemea, na tuungane sote kwa pamoja kukemea matendo kama haya. Matendo haya yanapelekea changamoto kubwa sana kwenye jamii ambazo zina, hususan yule anayeondoka ndiye tegemezi. Unakwenda kuwatengenezea mateso wale ambao walikuwa wanamtegemea. Ninawaomba sana tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa yeyote atakayebahatika kumuona mhalifu, maana sasa ni mhalifu, popote, basi tutoe taarifa, tushirikiane, kwa sababu kama ni mipaka ameivuka, kama ni utu hana utu hata kidogo. Ukawa unatuma tu hata kama ni matumizi na watoto wako waendelee, kuliko kitendo kama hicho, kwa sababu hata yeye mtu mwenye roho kama hii hawezi kulea watoto, sio mlezi, ni mtu ambaye hana uchungu na familia. Mtu mwenye uchungu na familia huwezi kuwa na maamuzi ya kinyama ya namna hiyo. Kwa mimi ninaomba ndugu zangu, lakini na vyombo vya sheria, kwa sababu hata leo ukisema unamuacha, ni mtu ambaye hawezi kulea hata hao watoto, kwa sababu roho yake kwanza ni mbaya. Huwezi kuwa mtu muungwana ukafikiria kitendo kama hicho wakati huyo mama amekuwa na akihangaika na wanaye wakati wote. Mimi kama mwakilishi wa wananchi, jambo lolote ambalo linahitaji ushirikiano, niko tayari kushirikiana na ninyi wakati wote. Lakini jamii hii, matazamio ya jamii hii ni kusikia muhusika ametiwa nguvuni. Kwa hiyo tunaomba lisiwe jambo la lele mama, tulipe uzito na jamii tujaribu kushirikiana na jeshi la polisi. Yoyote atakayebaini au atakayesikia muhusika yuko sehemu yoyote, tuliambie jeshi letu la polisi ili na yeye awe sheria naye iweze kuchukua mkondo wake. Kwa kufikia hapo, ndugu zangu wa Mrara, kama wataendelea kuishi hapa na mlezi mwingine, niko tayari kushirikiana nao wakati wote kuona namna pia ya kuwasaidia hawa watoto ili waendelee kusoma. Kwa hiyo wale ambao ni wahusika, nitaomba watakaoanza na watakaojishughulisha na malezi ya watoto, basi tuweze kushirikiana ili basi tuweze kusaidia hawa watoto. Mpatie namba yangu. Sawa eh? Tutaona namna ambayo itakuwa sahihi ya kuwasaidia hawa watoto ili waweze kusoma hapo waliko wanakosoma. Tutaendelea kuona namna ya kuwasapoti waendelee kusoma. Kwa hiyo pia hatujui hatima yetu, sawa? Naomba mwalimu, kwa hawa watoto watatu ambao wako shuleni, naomba kila wakati ukifika wakati wanafunga shule, ile wakati wanafungua shule, naomba tukumbushane waweze kupata sare, waweze iwe ni uniform zao kuanzia viatu na mahitaji hayo ya shule. Ninaomba mimi nibebane nayo. Ninakuomba sana wasisome kwa kunyanyasika. Nashukuru sana. Kwa kufikia hapo.
Niwashukuru, lakini niwaahidi ushirikiano ndugu zangu wakati wote. Asanteni sana.